Sasa kumbe mpango uliopo ni kuhakikisha kikosi cha Young Africans kinashinda ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu Young Africans wamefanya maboresho makubwa sana ya kikosi chao. Mara baada ya kumtambulisha Romain Folz, yeye mwenyewe ameamua kuja na watu wake muhimu ambao anajua kabisa kwamba hawa jamaa wataenda kumsaidia kwenye kikosi hiko na kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea wao wenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Siku ya leo Young Africans wametambulisha watu watatu ambao wataungana na Romain Folz kwenye lile eneo la technical bench. Kwanza wamemtambulisha mtu anayefahamika kama Paul Matthew ambaye yeye anaenda kuwa technical director. Kumbuka huyu anachukua nafasi ya Mwalin ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Young Africans na inasemekana ameenda kujiunga na Sead Ramovic ambaye yuko kule Belouizdad. Lakini pia wamemtambulisha mtu mmoja anayefahamika kama Manu Rodriguez. Manu Rodriguez huyu ni assistant coach, yeye ndiye atakayekuwa msaada wa kocha Romain Folz. Ikichuma kimefanya kazi kwenye timu mbalimbali. Kuna time niliona kikiwa pale Borussia Dortmund. Ni moja kati ya watu ambao wamepita pita kwenye timu nyingi nyingi sana, na Young Africans kusema la kweli huyu jamaa aliyempata ni mtu naye pia ni kijana mdogo ambaye ataenda kuungana na Romain Folz ambaye pia na yeye ni kijana mdogo vile vile. Ni mmoja kati ya makocha wadogo sana. Rodriguez huyu jamaa nilikuwa najaribu kufuatilia, ana miaka karibia 30, si mtu mzima sana kwa kiasi hiko. Tutasubiri kuona ni nini ambacho ataenda kukileta ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini fitness coach pia ndani ya kikosi cha Young Africans ameondoka, manake ameongezwa mtu anayefahamika kama Shefang Mokaila ambaye yeye ni fitness coach, na huyu jamaa anatokea pale Afrika Kusini. So hao wote kwa pamoja wataungana na kocha Romain Folz kwa ajili ya kukijenga sasa kikosi cha Young Africans ambacho kitakuwa kipya, kitakuwa kizuri na kitakuwa cha kuvutia. By the way, ni hayo tu ambayo nilijaribu kukufafanulia kwa siku ya leo. Tuendelee kusubiri kuona Young Africans watafanyaje katika msimu unaokuja. Asante, bye bye.